Masaa matatu sijakuona nyumbani. Na nakuona hapa unatoka huku ukiwa unakimbia huku unachechemea. Hebu kwanza niambie mke wangu, unatoka wapi?
Kitu gani unachokiuliza wewe wakati wewe ndio chanzo cha haya yote yanayotokea?
Chanzo? Mimi nimesababisha nini? Ina maana mimi ndo nilokubibirisha huko?
Wewe si ulikataa kutafuta kodi ya yule dada aondoke pale ndani kwangu, na nikakuambia kabisa mimi nitatumia uwanamke wangu nitafute pesa yake huyu dada aweze kutoka ndani kwangu ili niwe na amani. Kwa hiyo naomba uniache. Na katika kipindi ambacho jinga unatakiwa uniache, usinisemeshe, ni hiki kipindi, kwa sababu haujui ninapitia maumivu kiasi gani.
Hey, mke wangu. Halafu hizi kauli zako za kishujaa shujaa hizi unazipenda sana kuzirudia rudia mbele ya masikio yangu. Hivi unamaanisha nini wewe mke wangu unaposema kwamba utumie wanamke wako upate hela? Unaipataje huo wanamke wako unautumiaje ili upate hiyo hela? Alafu hii sio mara ya kwanza leo. Leo ni mara ya pili hii. Unatoka zaidi ya masaa matatu sikuoni. Na unapokuwa unarudi haunipi maelezo yalojitosheleza.
Niache nihangaike ninavyohangaika mimi ili nipate kodi ya yule dada aweze kuondoka ndani kwangu niwe na amani. Jinga wewe ndio chanzo unanifanya mimi napitia maumivu, ninatoa hata vitu ambavyo mimi sikuvitarajia kwa sababu yako wewe.
Sasa mke wangu hapo mimi unanipa wakati mgumu, unaonyesha mkono wako hivi unapitia maumivu, unaonyesha hapa sio shida gani unaipata, unatoka wapi? Na umeenda huko ulikokwenda, umeenda kufanya nini mke wangu? Mbona unataka kunipa wakati mgumu wewe mwanamke jamani? Wewe mwanamke una nini wewe?
Hivi unajua kama wewe ndio chanzo unanifanya mimi nipitie vitu vigumu, ninaenda mpaka kupata vilema vya kudumu kwa sababu yako. Unalijua hilo? Kwa hiyo naomba uniache, uniache mpaka uniache tena. Mshenzi wewe.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani,
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Hakuna shida.
mpangaji.
Kama una shida na pesa, kwangu mimi pesa inapatikana, lakini kama unajuavyo kwamba mimi sitoi pesa bila kukutumia.
ona sasa anavyo.
Kwa hiyo kama unahitaji hela wakati sijui ni shilingi ngapi, mimi nikakutumie ili nikupe pesa yako.
Yaani kunipa pesa mpaka nikupe penzi ndio nipe pesa?
My dear, ina maana ushanisahau mara hii? Si nilishawahi kukwambia kwamba ukiwa na shida muda wowote niambie, lakini na mimi shida zangu zitekelezwe hapo hapo. Kwa hiyo nipe nikupe, nipe penzi nikupe pesa.
Kwa hiyo Mshua, naomba nikuulize. Mimi na wewe tunafanya biashara au mimi na wewe ni wapenzi?
Kiukweli kabisa siwezi kutumia pesa yangu kukupa wewe afu nisikutumie, hata kama nilishakutumia mara nyingi. Najua mimi na wewe tushafanya sana, tushafanya michezo yote na hisi tumemaliza sana sana.
Kumbe wewe wa hovyo.
Mimi ni waovyo mno, waovyo mno, na siwezi kufanya hicho kitu kama nilivyokuambia. Bila kunipa penzi sikupi hela. Hebu wewe achana na mimi, unanigusa vipi
Kilichokufanya usimame na mume wangu nini?
Kwani wewe ana chata yako?
wewe? Sijamalizana naye, nisikilize msichana, iko hivi, ukitaka pesa twende nikakutumia upate hela yako, sawa?
Bibi wewe unaenda wapi?
Ha, wewe vipi wewe?
Hatujamalizana. Hii haishi mpaka iishe.
Ah, tumalizane kivipi? Tumalizane kivipi kwa mfano?
Kilichokufanya usimame na mwanaume wangu ni nini?
Alafu kumbe wewe unachekesha.
Ha?
Wewe atakayemaliza hapo akitaka hela aje kule.
Wewe na wewe kwenda huko.
Alafu kumbe wewe unachekesha.
Wewe msichana, wewe huyo ashakuwa jeuri.
Kwamba
Wewe si unataka hela? Twende kaniburudishe.
Hem, kwendaga na wewe huko. Kwanza nikuulize, huyo Mshua ana chata yako usoni?
kwani unaona?
Au huyo Mshua kaumwa kwa ajili yako wewe peke yako? Kama ulivyomsikia anaongea, wewe unatumika kama mimi ninavyotumika. Unalipwa, unatoa penzi na alipwa unatoa penzi. Upo bibi wewe?
Wewe unampa nini mshua? Kaya kumsusia mimi nimeanza kumsusia zamani. Yaani kila kitu kwenye mwili wangu kashatumia, ameshamaliza. Mimi kila kitu nampa, tena sio lazima. Ni kwa hiari yangu. Watu tumia hata na mafuta, vitu vinapita vyenyewe. Na kushangaa wewe mti mkavu, mtu usieleweka, unajinadi hapa. Ona kwanza lilivyokushuka, mtu ueleweki. Kwanza wewe unampa nini? Kama kumsusia inaonekana anatumia mafuta ya mawese ili kumridhisha na hivyo vitu, lakini mimi vinapita tu vyenyewe, kila kitu nampa.
Ah, dada wewe kama ni mpangaji mpya, mimi mpangaji mwenyeji. Hapa kwangu ndio umefika. Kama unawatisha watishe hao hao, sio mimi. Mimi hapa kwangu umefika bibi wewe. Yaani kama umetoka huko unakuja kunitishia hapa kwangu umenoa. Upo. Yaani mimi ndo mtoto wa Kiaya, kwetu nimeaga. Upo bidada. Na huku kuhusu huyo Mshua, kwangu hapa amefuata mambo dada wewe. Kama ni kumpa nampa. Anaingiza anavyotaka, anatoa anavyotaka. Staili zote namsusia babwe. Upo. Unanisikia kwa umakini? Nisikilize tena kwa umakini. Na kama alishindwa kwako wewe ndio maana akaja kwangu, nampa mambo anafanya anavyotaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi umetukuta tunasimama wote, anataka twende nikampe mambo. Upo. Yaani kwangu anaingiza ni utelezi tu. Upo.
Nakwambia hivi, wewe hunijui vizuri. Uliza huu mtaa wote, wananijua. Mimi ndo mpangaji mpya, muone kwanza. Ovyo.
Ha? Hivi una ujasiri gani wa kunisonkola mimi wewe?
Nakwambia niachie. Niachie, nitakuja nikuumiza wewe. Niachie. Wewe.
Nyie, hebu achaneni basi. Hebu achaneni mtaumizana. Nyinyi nini?
Wewe. Wewe.
Mtaumizana hebu. Hebu achaneni. Jamani, wanawake wazima mnagombana barabarani bila hata aibu.
Huyu hapa ajifanya jua kupendwa sana.
Wewe kwani kuchukua mabwana za watu wewe kuweza? Wewe ungechukuliwa akufate una nini wewe?
Angelikuwa nakutaka asingenifuata upo.
Hauna lolote.
Anifuata na mbele na nyuma bibi wewe upo.
Unampa mbele wapi? Umekauka mtu mwenyewe mkavu. Mimi naweza.
Nimekauka ndio maana kanifuata na ukavu wangu. Wewe mwenye nyama mbona kakuacha?
Upo, una shepu kama langu.
Kwani shepu kitu gani? Shepu kitu gani?
Jamani, makelele basi. Niwache mpigane, mnajiweza.
Namfumua huyu, ukiniachia hata sekunde alafu na wewe.
Wewe nao umezidi, wewe umezidi.
Unamfumuana?
Uishiwe matatizo jamani, kila siku ugomvi wewe. Wanawake wazima mnagombana barabarani, hamna hata haya. Alafu mnatukana na matusi makubwa makubwa, hamjionee aibu. Hivyo vitu mnavyovitaja mnajisikiliza vizuri mnavyovitamka au? Hebu kueni hata na stara basi watoto wa kike. Haya, naomba basi muachane, ondokaneni. Kila mtu aondoke.
Tuondoke. Hapa mimi siondoki. Alafu nisikilize wewe Shankupe. Kila ninapokutana na wewe unaendelea kuniingilia kwenye mambo yangu. Hivi wewe una shida gani wewe? Umetumwa? Eh? Au kwa ulikotoka kwenu umeagizwa uje unifuatilie mimi? Sitaki mazoea. Tena naomba unikome. Koma kama
We, shika adabu yako. Pumbavu nini? Unaniita Misha Nkupe, tuko sawa? Umenizaa wewe? Tena shika adabu yako, nitakuja nikufumue fumue, nitaachanisha ubongo wako wa mbele wa nyuma na wakati, sawa eh? Shika adabu yako, beba viatu sepa. Tambaa, fanya haraka. Kichaa nini?
Ilo.
nakwambia wewe hatujamalizana.
Yeah.
Wewe.
Shenzi nini? Haya, na wewe nenda basi kafanye shughuli zako.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya huyo.
Nimeona kwamba hili tatizo langu wewe unaweza ukanisaidia kwa haraka. Kuna mpangaji mmoja ambaye hana muda mrefu sana hapa mtaani, ana trend sana kwa jina la mpangaji mpya. Ni binti binti hivi ambaye mimi nilimleta kwenye mtaa huu na kisha nikampangishia nyumba ya jirani pale. Sasa huyu mpangaji mpya bwana, kuna vituko sana anafanya kwenye ile nyumba ambayo anaishi. Kwa hiyo ikapelekea wenye nyumba kuhitaji kumtoa pale. Sasa ili kumtoa pale kuna changamoto kwa sababu yeye alilipia kodi ya miezi 12. Ina maana 30,000 30,000 ya chumba kwa mwaka 360,000. Sasa kumekuwa na changamoto ya wenye nyumba kuipata hiyo pesa ili kumpatia aondoke pale. Kwa sababu mimi ndio dalali nilomweka pale, ili kulisafisha jina langu, nikaamua hii kazi niivae mimi mwenyewe. Yaani moja kwa moja mimi nitafute mpangaji mwingine and then nimpeleke pale, tumpe yule mpangaji mpya hiyo pesa yake 360,000 ili aweze kuondoka. Sasa baada ya kuhangaika hangaika, naona mpaka sasa hivi bado sijafanikiwa. Nikasema nikutafute wewe ndugu yangu, kwa sababu wote tunafanya kazi hii, inawezekana ukawa na mtu ambaye yuko tayari kutoa hiyo pesa ili yule tumtoe pale.
Mimi nimekuelewa. Kwanza niseme pole kwa changamoto ambazo unakutana nazo, kwa sababu sisi madalali changamoto si swala la kawaida. Lakini ningependa nijue tu kutoka kwako, kama mpangaji nikimpata, mimi nafaidika nini kutoka kwako au kwa yule mpangaji nikimleta kwako?
Faida yako wewe iko pale pale, kwa sababu siku zote tunavyokuwa tunatafuta wapangaji huwa kuna pesa ya udalali ambayo huwa inakuwepo. Mimi niko tayari kukuachia wewe kila kitu, wala hakuna shida. Yaani ile pesa ya udalali wewe inabidi tu ichukue, hakuna tatizo lolote. Yaani wala usiwaze kuhusu hilo, mimi sina shida na kila kitu kitaenda sawa. Wewe binti, samahani mjo,
Ehe, sema shida yako ulionitia. Umenitia nini?
iko hivi, nimekusimamisha hapa kwa sababu kuna jambo nilikuwa nalizungumza na hili jambo kimsingi linakuhusu wewe kwa 100%. Najua unajua kwamba mimi pamoja na wenye nyumba wako tunapalangana sana kuitafuta 360,000 ili tukupe wewe utoke pale. Sasa basi ningependa tu nikujulishe kwamba unamwona huyu bwana? Huyu bwana pia ni dalali kama mimi. Kwa hiyo lile jukumu lako lote la kwamba ile pesa itapatikanaje na wewe ili uondoke pale, huyu bwana nimemshirikisha na nimemkabidhi. Kwa hiyo kuanzia leo pia nakukabidhi wewe kwake ili asiwe mgeni, usije ukafikiria labda ni mwizi. Ni dalali. Atasaidia kutafuta yule mpangaji ambaye atakuja kulipa ile pesa 360,000 ya kwako wewe uondoke.
Nyie wote si ni madalali. Kwa nini msishirikiane kutafuta hiyo pesa yangu, wewe nusu na huyu nusu, ili mnirudishie? Habari za kufaulishana mimi sitaki. Nikuulize wewe kaka, kipindi nakuja kupanga pale, wewe ulishirikishwa kwenye hili swala?
Au unajiingiza ingiza tu kwenye mambo usiyoyajua? Na wewe, mimi pale sing'oki. Nakwambia siondoki. Nisipotaka mimi pale siondoki. Labda ikitokea nimetoka, labda nimetaka mimi. Sio kwa kutaka nyie. Nyie mtaenyeka sana. Mtahangaika sana kunitafutia kodi yangu, lakini hampati ng'o. Na huyo bosi wako ambaye ni bosi wenu nyie wote, mama mwenye nyumba wangu, kauza utu wake ili apate hela kunirudishia mimi. Cha kusikitisha, hata hiyo pesa yenyewe hajapata. Atadanga sana mwaka huu, kama kuuza atauza mno. Na sio kila mpangaji anafaa kupangishwa. Kuna wengine wachawi, kuna wengine ni waganga, kuna wengine wana majini, kuna wengine wameshindikana, kuna wengine ni wambea, kuna wengine ni waongo. Naambia pale mimi sitoki, nisipotaka sitoki, hamwezi kunitoa. Nyie hamnijui. Mimi ndo mpangaji mpya, nimetokea Tanga aka Bushigwamala. Pale sibanduki ng'o, nisipotaka mimi hamnibandui. Na siku nyingine mnaponiona nenda kwenye mambo yangu, msije mkaniita mkazungumzia ujinga kama huu. Mmenielewa? Waangalieni kwanza na sura zenu zimewashuka kama mmetapikwa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Bila shaka huyu ndio ndio mpangaji pia namzungumzia.
Ndio, ni yeye kaka. Naomba unisaidie, si unaona alivyokuwa jini? Hebu nisaidie basi tuweze kumuondoa huyu. Na kuhusu swala la ile pesa yako ya udalali ni kama tulivyoongea. Mimi sitochukua hata shilingi 10. Ili mradi tu mzigo niweze kuutua. Utachukua wewe kila kitu.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Kwa hiyo kama nikifanikisha kumpata kwa haraka zaidi nitakujulisha ili kusudi tumalize hili jambo.
Haina shida.
Basi sawa. Tuwasiliana.
Haya. Nafikiri unajua lile swala tulilozungumza mara ya mwisho la mimi kumtafuta mpangaji mwingine ili kumuondoa yule mpangaji mpya. Sasa katika harakati zangu leo nimefanikiwa kukutana na yule mpangaji wako. Na hatujakutana kwenye mazingira mazuri. Ila kuna kauli moja ya utata sana kaizungumza.
Dalali Shaka, mbona unazunguka zunguka ndugu yangu? Hebu funguka basi. Unajua wewe wa kiume. Sasa ukiwa unapita njia za kona kona hivi nakuwa sikuelewi.
Sawa kaka. Wakati tunazungumza alisema kwamba mke wako ameshautoa utu wake kwa ajili ya kutafuta hiyo pesa ya kumlipa huyo mpangaji mpya.
Unamaanisha nini kusema utu? Alafu huyu mpangaji mpya una uhakika alikuwa yuko serious au alikuwa yuko kwenye masiara masiara tu?
Kaka, katika ongea yake inaonekana kabisa alikuwa serious. Kwa sababu wakati nakutana naye na mpaka nazungumza haya maneno hatukuwa katika situation nzuri. Mimi nilikuwa niko na dalali mwenzangu najaribu kumshirikisha swala la yeye kunisaidia kutafuta mpangaji ambaye yuko tayari kulipa 360,000, ikimaanisha kodi ya mwaka kwenye kile chumba chako ili kumuondoa huyu. Lakini wakati tunazungumza alifika huyo mpangaji mpya. Kwa hiyo tulijibishana jibishana kwa sababu hakufurahia kilichokuwa kinaendelea pale. Katika kujibishana ndo akajikuta ameongea hilo neno.
Labda tu atakuwa ameongea hivyo kwa sababu tu ya kwamba hapendani na mke wangu. Lakini
Lakini nini kaka? Hapa hakuna lakini. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kwamba hiyo pesa mmeipata ama hamjaipata, ili mimi niachane na hili. Kwa sababu unavyoona hapa ni kama wewe na mke wako mnanitengenezea mazingira ya kunitupia mimi jumba bovu. Kaka, kigugumizi chako na kuongea kwako kwa kusitasita, kuwekaweka lakini inamaanisha hiyo pesa tayari mnayo. Basi sasa kuanzia leo mimi naomba ninawe. Nimejitoa kwenye mchezo.
Ehe, kaka Jinga, bora tulivyokutana.
shida nini tena na wewe?
Baba mwenye nyumba, hivi ninavyotembea namtafuta mke wako, na sijui kama yupo nyumbani au kama umekutana naye. Naomba umfikishie ujumbe wangu. Ukitukuta nyumbani tuna ugomvi, tunagombana, naomba usishangae, maana mke wako ili kalitafuta yeye mwenyewe, kalikologa, mwache alinywe.
Mbona unaongea ongea sana kama chiriku vile juu ya mti anaimbaimba? Nisikilize. Hii siku ya leo kwa nini kwangu mimi imekuwa ya kivurugu vurugu sana? Yaani hata sielewi hii siku imekuwa mbaya kiasi gani kwangu. Kwanza nimekutana na huyo mke wangu mwenyewe, amenichanganya sijamuelewa. Pili nikakutana na dalali Shaka. Huyu dalali naye pia akanichanganya. Sasa hivi nakutana na wewe tena unanivuruga kabisa. Yaani unanivuruga kabisa. Hebu niambie binti, nini kimetokea?
Nakwambia hivi, mke wako acheza anakochezaga, ila sio kwangu mimi. Hapa kanitafuta hata nipata. Mimi ndo mpangaji mpya. Uliza huu mtaa, wewe umenipangisha ila haunijui vizuri. Uliza huu mtaa uambiwe mimi ni nani. Nakwambia hivi, haniwezi.
Mke wangu kafanya nini? Sema basi, niambie alichokifanya mke wangu ili nielewe.
Ah, hauelewi. Iko hivi, mke wako ana
Mke wako nini? Unataka kumwambia kitu gani mume wangu? Kitu gani umwambie mume wangu? Mume wangu muongo huyu, hata usimsikilize. Alafu hivi unakosa vitu vya kufanya, unasimama hapa barabarani unamsikiliza huyu hana lolote mume wangu. Hebu ondoka bana.
yaani bado unibembeleze, bado unaendelea kunipandisha, unanichochea kabisa. Na wakati wewe umenikosea, bado uniombe msamaha, ila unaendelea kujitamba kwa huyu mwanaume wako. Hapa unajitamba, ila tukikutana mimi na wewe tutamalizana. Hii haiishi mpaka iishe dada. Huu ni moto wa kuotea mbali. Mimi ndo mpangaji mpya, huniwezi. Na nitamwambia mwanaume wako kila kitu.
Umwambie nini mume wangu? Malaya mkubwa wewe. Na kama unategemea utanigombanisha na mume wangu, umefeli, mshenzi mkubwa wewe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,